Kitabu cha Zaburi sura ya 129 na 130. Ndiyo watu wa Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, naitwa Mwalimu Petro na waalika katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Mahala popote ulipo unaweza ukaandaa Biblia yako karibu pamoja na daftari yako kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu na kulisoma, na mahala ambako panakugusa katika upekee, hakikisha una panoti pembeni na unajipa nafasi ya kujiombea zaidi. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda unaotupa nafasi kuweza kusoma neno lako takatifu. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie, utupe nafasi na utupe neema, ili Bwana tunaposoma tuweze kuelewa na hekima yako iweze kutujenga, hekima yako itusaidie kukua, ili maisha yetu yote yaendelee kutiwa nguvu katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni sana, ambapo tutasoma Zaburi ya 129 na ya 130. Katika Zaburi ya 129 tutaangalia juu ya malaana kwa maadui wa Sayuni, na katika Zaburi ya 130 tutaangalia toka vilindini nimekulilia. Naam, hana mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 129. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, Israeli na aseme sasa. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Wakulima wamelima mgongoni mwangu, wamefanya mirefu mifuo yao. Bwana ndiye mwenye haki, amezikata kamba zao wasio haki. Na waaibishwe, warudishwe nyuma, wote wanaoichukia Sayuni. Na wawe kama majani ya darini, yanyaukayo kabla hayajamea, ambayo mvunaji haujazi mkono wake, wala mfunga miganda kifua chake. Wala hawasemi wapitao, amani ya Bwana ikae nanyi. Twawabariki kwa jina la Bwana. Zaburi ya 130. Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako na yaisikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, Ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam, walinzi waingojao asubuhi. Ee Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote.